Mpendwa mtazamaji wa James TV mahali popote ulipo, kwa majina mimi naitwa James Fiston Amisi. Siku ya leo tuko na mgeni ambaye amekuja kututembelea. Sina budi ya kusema majina yake, bali yeye mwenyewe atakwenda kujitambulisha, alafu baada ya hapo tutakwenda kuendelea na kipindi chetu cha James TV. Bila usikose kusahau, hii inaitwa The Black Story. Tutakwenda kuzungumza mambo mengi na mgeni wetu kuhusiana na maisha yake na kazi gani ambayo anaifanya. Karibu sana ndugu, unaweza kujitambulisha majina alafu tutaendelea na kipindi chetu.
Yeah, okay. Asante sana kwa kunipa fursa hii leo, brother James. Nimeshukuru sana kwa nafasi yako. Kwa majina naitwa Majaliwa, ndio jina langu. Kwa jina la umaarufu, jina la kazi naitwa Big Maja. Ndio jina ambalo natumia kikazi, yani kimuziki.
Huyu ambao tuko naye hapa, najua umeshaweza kusikia majina yake, anaitwa Big Maja, ndio jina la kimziki. Najua watu wengi walikuwa wakitaka kujua majina yake anaitwa nani, amekwenda kuliweka wazi. Siende mbali sana, tunajua Big Maja ni mwanamuziki mzuri sana ambaye anapatikana hapa Melbourne, Australia. So tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na career yake ya mziki. Alianza mziki akiwa na umri gani na mpaka hapa mahali ambapo amefikia iko katika level gani. So Big Maja, labda watu wengi wanatamani kujua kupitia James TV, ulianza mziki ukiwa na umri gani?
Nilianza mziki nikiwa mdogo sana, nikiwa mdogo kwa sababu sikumbuki miaka ilikuwa miaka mingapi, lakini nakumbuka tu nilikuwa niko mdogo tu. Ya, cause nilikuwa napenda mziki sana. Yaani nilikuwa nikifika sehemu ambapo wanapigwa mziki. Yaani ule ugali wako mimi sitoki hapo. Ya, ilikuwa ni kawaida yangu.
Na kipi ambacho kilikusukuma ukaamua kuingia katika mziki wa kidunia? Kwa nini haukuweza kuingia katika mziki wa kigospel?
Oh, according na watu ambao niliwaulizaga watu wengi, kwanza naweza nikasema mimi nilikuwa mwimba kwaya, niliimba kwaya, nikaimba kwaya, nikaimba kwaya. Lakini unajua Mungu aliumba watu kwa sababu shetani hajaumba kitu. Mungu aliumba. Yaani yote muziki ambayo tunaimba kwa siku ya leo Mungu aliumba yote. Na mimi yani mimi nilikuwepo tu nikiimba tu kwaya, nikaachaga, nikahamia, nikaanza kucheza ball, yani soka, nikaanza kucheza masoka hapo nini.
Na msanii gani ambaye alikusukuma? Kwa sababu tunajua kuna watu ambao wako inspired na watu wengine, unasikia? Kwa sababu labda Diamond ndo alikusababisha wewe ukaamua kuingia katika mziki, ama Alikiba, ama msanii gani ambaye alikusukuma ukaona wacha mimi nijaribu kama jinsi watu wengine wanajaribu kufanya hii kazi ya mziki?
Naweza nikasema si inspire for anyone. Ya, mziki ni kitu ambacho mimi nilikuwa sitegemei sana, yani nilikuwa tu napenda mziki, ila nilikuwa semi mimi ni mwimbaji kwa kuwa mimi nilikuwa mcheza mpira, lakini kuna siku moja ambayo nilikuwa nipo kukaja mabraza fulani ambao walikuwa wanaitwa Peace Group, walikuwa na kundi lao la uigizaji, ila wakawa wamealikwa sehemu, so wenyewe wakasikia, sijui kama alihisi aibu alihisi nini, akasema tu hapana, inafaa tutafute dogo fulani hapa akuja hivi. So kwa sababu mimi pale kwenye timu letu la mpira mimi nilikuwa naimba imba, natengeneza nyimbo za mpira, timu yetu ikifunga natengeneza hayo nani huo wimbo. So ndo wakaja kaona akanichukua mimi kanifunza wimbo mmoja, ya na mimi nikagrow hivyo mimi mwenyewe, nikaanza hali ikawa hivyo.
Okay, huyu alikuwa ni Big Maja ambaye amekwenda kuzungumzia kuhusiana na career yake ya mziki. Alianza mziki akiwa na umri gani na mahali hapa alipo anafanya nini. Sawa Big Maja, labda watu wanaweza tamani kujua kuhusiana na wimbo wako ambao umekwenda kutoa muda sio mfupi. Najua umetoa wimbo ambao unaitwa Niokote. Ile idea ya kutoa wimbo wa Niokote ilitokea wapi? Ama ni mwanamke ambao uliwahi kuwa naye katika mapenzi ukawahi kutereza ndio maana ukasema Niokote, ama ni vipi hapo uweze kuliweka sawa ili watu wengine waweze kujua maana yake ulikuwa unamaanisha nini kwa ufupi zaidi?
Unajua si wanamuziki mara nyingi watu tunaimba vitu ambavyo labda mara kwa mara, yani mara moja mara moja kitu ambacho kimekupitia.
Tumekupitia.
Yeah. Lakini mara nyingi si wakati tunaimba tu kufikiria. Kuna demu wangu hapa hivi, mimi ni maskini. Yaani ule wimbo idea yake ni kwamba yani mimi ni maskini hapa.
Alafu nakuwa na demu ambaye ananipenda kweli.
Penda kweli kweli ya.
Yaani hata kama tukilala na njaa, anasema mume wangu bado tu tutasonga mbele. Yaani ajali kuwa mimi kwamba sina pesa ama na pesa, anajali na penzi langu yani. Yaani nikapata ile nikasema kwa nini pia wimbo huu? Nikatereza nao tu hivyo.
Na nikiangalia huu wimbo wako una mwezi ama miezi miwili, lakini na viewers 1,200 kama sijakosea. Wewe unaona mafanikio ama mapokezi ya hiyo wimbo iko sawa kwa vile ambavyo ulikuwa unatarajia wimbo wako utoke na upate mapokezi kama hayo?
Huu wimbo unaweza kusema kwamba saa hizi umerudi kwenye YouTube kwa mara ya pili. Sababu mara ya kwanza yani ulitereza wenyewe kama ulivyosema wenyewe ametereza na pia wenyewe ulitereza. Yaani ulileta vuguvugu fulani ambazo zilisababisha ukatoka tena kwenye YouTube. Alafu kwa sababu ulikuwa umeshakuwa na 2000 kama na 100 ngapi, sijui kama na 500. Lakini kulikuja zile vuguvugu sijui gani, yani sijui nini ambacho kilitokea ndo ukatolewa tena ukasaa. Wakati ulivyorudishwa ulirudishwa bila views zote zile. Yeah.
Lakini mapokezi yako sawa,
Mapokezi yako sawa kwa sababu sio kirahisi sana kitu ambacho tayari umekiweka kwenye YouTube watu wameshakiona, tena ukirudi tena wakione.
ameshakiona alafu
Sio tayari hapa nasema kweli ni mapokezi mazuri, kwa sababu tena yani watu wanaona ni support tena ukiona tena mara nyingine.
ndio.
Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji, wacha tuende kuongea na Maja kuhusiana na albamu yake. Tumesikia katika mitandao ama katika watu tu wanasema eti Big Maja anaandaa album, lakini baadhi ya watu wengi hawakupata nafasi ya kusikiliza album ama hawajui jina la album, na hiyo album mtu akitaka kuipata atapitia process gani ili aweze kupata album. So kaa karibu na TV yako hapa tu katika kipindi chetu cha The Black Story, tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Big Maja mahali hapa halipo, tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Najua watu wengi wamepata taarifa ya kwamba umetoa album, na baadhi ya watu wanajiuliza hiyo album inapatikana wapi, katika mitandao ipi? Kwa sababu tunajua kuna YouTube, tunajua kuna mitandao tofauti tofauti, ila tutataka kujua idea ya wewe kufikia utoe album ni kipi, nini ambacho kilikusukuma zaidi sana kwa sababu wewe ungali mwanamuziki mchanga, lakini tumeshtuka tu umesema tumetoa album. Je, hiyo idea na hiyo malengo ya kufikia kutoa album ni nani aliyekusukuma mpaka ukatoa album?
Kwanza mimi naweza kusema nashukuru sana Mungu kwa kuwa naona kama Mungu alinipea kipaji kikubwa sana hadi nifike kutoa album, kwa sababu yani kuna vitu ambavyo tayari vilikuwa vimejaa kichwani. So mimi yani mimi naunda nyimbo mbili hata kwa siku, nyimbo tatu hata kwa siku. Na mimi wasiandike naimbaga tu. Inabaki tu kwa kichwa wenyewe. So yani niona kama vimeshanichosha sana kwenye kichwa kwa sababu nilikuwa na nyimbo nyingi kichwani. Sasa nilikuwa nasema niimbe gani na gani, nikasema acha tu niimbe tu album hii nitoe toke mara moja ili tu yani kichwa kisafikane kibaki tu empty. Ano nikapata jaku ya nani ya kutoa albamu, japo kwa albamu yangu ilinipa process nyingi kwa sababu sikutumika na producer mmoja, nilitumika na producer ambao wako Tanzania, wengine wako Uganda nini, hadi albamu yenyewe yani ilichukua long process.
Na katika albamu yako kuna nyimbo ngapi, ngoma ngapi ambazo katika album?
Albamu yangu ilikuwa na ngoma 12, lakini nikareduce nikatoa nikaweka ngoma 9. Ya kwa maslahi yangu mwenyewe niona tu hapana, acha tuweke tu ngoma 9 zinatosha. Saizi albamu yangu ina ngoma 9.
Ngoma 9.
Yeah.
Na mtu akitaka kupata yako album ni process gani ambazo anaweza zipitia ili aweze kupata album?
Albamu yangu inapatikana kwa sasa, inapatikana kwenye YouTube, mtandao wa YouTube, lakini nafikiri mwezi kesho ya matarehe 1 hapo ama tarehe 31 albamu yangu itakuwa for all platforms. Ya, kwa sababu bado iko YouTube, unatafuta YouTube pale Big Maja unaipata, ama weka unaandika tu Mwana Fizi unapata albamu yangu inakuja.
Na jina la album linaitwa Mwana Fizi, ndio jina la album.
Mwana Fizi. La album. Yeah.
Na matarajio ya album ulionaje? Uliona wakati ulitoa album matarajio yakwaje? Watu waliweza kukusapoti kufuatana na kile ambacho ulikuwa unakiandaa, ama watu hawakukipokea kwa vile ambavyo ulikuwa unategemea? Unaweza tuambia nini hapo?
Naweza kusema kwamba watu hawakupokea kama vile ambavyo nilikuwa natarajia, kwa kuwa tunasema maybe watu wengi wako busy busy kipindi cha corona, so watu wana watoto manyumbani, so huyo muda wa kuangalia albamu yangu haupo. Na kitu kingine cha kusema cha pili, hata kwa wasanii wakubwa saa hizi ukitoa audio, yani watu hawaifurahii sana kama ya watu sasa hivi wanataka tu video.
Video unatoa.
Ila mimi niliweka tu ile hapo, kama ni video, kama ni mavideo sasa nitakuwa Mungu akinisaidia Natoa polepole, lakini bado niko na hiyo maaudio nimeweka hapo, na ndio maana naona kama watu hawajashabikia sana, lakini ingekuwa ni mavideo ndio nimejaza hapo, watu wangeshabikia. Yeah.
Mpendwa mtazamaji unayetufuatilia kupitia James TV mahali popote ulipo, najua umekwenda kusikia kile ambacho Big Maja amekwenda kuzungumzia kuhusiana na albamu yake. Albamu inapatikana kupitia YouTube yake ambayo inaitwa Big Maja. Ukipenda kusikiliza ngoma zote 9, unaweza tu kuingia katika YouTube channel ya The Big Maja na utaweza kuandika pale vile Mwana Fize, utaweza kupata album. Kwa kweli ni ngoma ambazo ziko sawa. Mimi kwa binafsi nimependa ngoma moja ambayo inaitwa Niokote. Hiyo ngoma muna hiti nzuri sana, kuna maneno mazuri sana. So nitakusii na wewe kama hujapata nafasi ya kusikiliza album ya The Big Maja, unaweza kutembelea tu katika account yake ya YouTube na utaweza kupata album mzima, utaweza kuburudika, unaweza kushare hata marafiki zako ili waweze kujua kile ambacho Big Maja anachokifanya. So tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kama jinsi nilivyokuambia katika kipindi chetu cha The Black Story. Tutakwenda kujua kama Big Maja ana management yote ambayo inamsimamia ama anajiongoza yeye peke yake, na kama anahitaji msaada atakuwa tayari kusimamiwa na mtu kama vile mwanamuziki. So wacha tena tumrudilie Big Maja ili tuweze kujua zaidi sana kile ambacho atakwenda kukiongea. Big Maja, hivi kwa sasa hivi ukipata support ama mtu akisema anataka kukusimamia, je, utakuwa tayari kusimamiwa ama hauko tayari?
Kwanza hapo Naweza kasema hapo mtu akinipa support yote ile, hapo atanipa nguvu sana za kutumika kazi sana. Nguvu zitakuja sana. Mimi na idea nyingi kichwani, na idea ambazo yani nikisema nzitoe sitafanya vitu vikubwa sana, ila nakuja kuona support sina, kwa sababu muziki wangu sasa naufanya ni support peke yangu. Kwa kile kidogo ninachokipata najaribu kusukuma muziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Kumbe mtu akijitokeza sahihi ya kusapoti kwa njia moja ama nyingine utakuwa tayari.
Nitakuwa tayari sana. Nitakuwa nimeshukuru sana kwa sababu hakuna kitu chochote bila support. Kila kitu kinahitaji support ili kiendelee.
Hello my people ambao wanaishi Australia, Melbourne. Najua umekwenda kusikia kile ambacho Big Maja amekwenda kukiongea. Kama uko tayari unapenda kuwekeza katika mziki wa Big Maja, nafasi ipo yako ya wewe kuja kuwa karibu na yeye na kumsimamia kama vile mwanamuziki amesema yuko tayari. So ni muda tu mzuri wako wewe kama unaamua wa kumtafuta Big Maja katika akaunti zake za media, unaweza kumpata kupitia Facebook, atakwenda kuongea anapatikana kwa jina gani kwenye Facebook, pamoja na Instagram anapatikana kwa njia gani, ili kuwe rahisi kwako wewe kwa kumtafuta Big Maja na mkuwe na mazungumzo na yeye na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Katika mitandao ya kijamii unaweza sema majina yako, kwa sababu kwa wale ambao wanaweza penda kukutafuta ili msaidiane wakupate kwa njia rahisi sana.
Katika mtandao wa Facebook natumia majina ambayo niliyachanganya mwenyewe. Yeah. Kwa sababu yani ni majina matatu ambayo yako kwa pamoja. Natumia Pomaso Maja.
Pomaso Maja ndio kwenye Facebook.
Yeah. Yeah.
Na kwenye Instagram?
Instagram natumia Big Maja Official.
Big Maja Official ndio kwenye Instagram. Okay, turudie nyuma kidogo sana kwa sababu jana nilikuwa katika community yetu nikakutana na vijana wengi wanakuongelea. Wengine nilikutana watu wanasema haiwezekani ukawa msanii na unategemea pesa za Centrelink wakulipe alafu ukatoe wimbo. Je, hayo mambo ni ya ukweli ama tu ni habari tu za mjini watu wanakuongelea? Kwa gisi uko hapo unaweza kuliweka wazi ili watazamaji wa James TV waweze kujua ama kuhakikisha kutoka kwako. Je, ni kweli pesa ambazo unazipata kwenye Centrelink ndizo zinazokufanya na wewe ukaenda kurekodi?
Siku zote unasema akili ndio mali yani. Akili ndio mali, na ukitaka kusaidika siku zote unafaa uwe mkweli. Usije ukajisifu oh nini na nini alafu uje kupeleka muda wa siku, mwisho wa siku hakuna chochote. Pesa ambazo mimi napata kwenye Centrelink ndio pesa ambazo nafanya kazi yangu ya muziki. Na ndio pesa ambazo nimeweza kutoa video zangu na albamu yangu ni hizo hizo pesa. Yeah.
Lakini maneno ya inayosemekana kwamba unatumikisha pesa za Centrelink ni mambo ambayo yako ya kweli kabisa.
Ya, ni ya ukweli kwa sababu watu wengi, kuna vijana wengi ambao wanafanya muziki. Kuna vijana wengi ambao wanafanya muziki. Yeah. Na wanatamani yani nitatoaje video yangu?
Ile wanakuja wanauliza, sasa unatoaje wewe na una kazi? Unatoaje? Basi tunakuona bado unasoma, bado wewe mwanafunzi. Naambia sisi hizi tunapataga tu hizi hizi ndo. Mimi najimanage, natoa video yangu hapo hapo hizo hizo tu hivyo.
Na hizi changamoto za hapa Melbourne wewe unawezana nazo kinjia gani? Kwa sababu tunaona kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu support hakuna, watu hawakubali, alafu tunakuona unatoa hit by hit, video by video. Ni nini ambacho kinakupush tu unaona hata kama watu hawajanikubali, wacha tu mimi mwenyewe nijipush. Mbeleni huko tutajuana. Nini ambacho kinakupush zaidi sana? Kwa sababu hata na mimi ninashangaa, kwa sababu kuna wasanii wengi hata wa gospel wanafeli. Unakutana mtu anatoa video moja haijapokelewa na kazi kuisha, lakini kwako unajipatia moyo na unazidi kujituma kuhakikisha mambo yako yanaenda sawa. Nini ambacho kinakufanya kila siku ama kila mwaka ukuwe mshindi katika hii game?
Wanakuambia kuzaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja. Kwa hivyo sasa, na pia mziki siku ya kutoka na kukaa ni siku moja. Unaweza ukagagara sijui miaka 10, ukaharibu vingi, lakini siku Mungu akasema nimekubariki sawa, toka sasa. Utajipata tumekuja kupiga ngoma hiyo moja. Inakufanya yaani umetoka tu mara moja kimziki. Na ndio maana mimi tena mimi na upenda. Ukiona mtu anasema ati nilifanya hii, nilifanya ngoma yangu moja imeenda, pesa zangu hazijarudia, ameacha. Yaani huyo alikuwa anafanya tu Ya, nifanye tu.
Just for funny.
Lakini mimi sitaki kujua kama watu wanafanyeje, sijui, yaani sitaki kujua kama zinaendaje ama ziendaje, natoa tu.
Haijalishi kama mapokezi yatakuwa makubwa, haijalishi kama wewe uta subscribe katika akaunti yake ya YouTube, haijalishi, maana as long as tu yeye anafanya kile ambacho anachojisikia kukifanya. Hebu tuhakikishie kama kuna video yoyote ile ambaye unatarajia kuitoa as soon as possible, ili watu wakuwe tayari kusubiria video, na hiyo video ni collab ama ni video tu binafsi tu unaifanya?
Kutokana na janga hili la corona ambalo tulikuwa nalo, na kwa kuwa nitoa albamu yangu, yani ilinibidi tu nitoe video.
Video.
Yeah. So watu wasije wakashangaa wakasema ati sijui location zikoje, maybe zimefanana, zitakuwa zimefanana.
Ndio.
Kwa sababu kuwa na ule uwezo wa kusema ati sijui ni move, sijui nende baadaye sehemu fulani, sehemu fulani, unajua tena polisi polisi. Yeah. Lakini kuna video mbili ambazo naziandaa. Video moja ni yangu ya kwangu kibinafsi. Ya kwangu kibinafsi. Video nyingine ni collab ambayo nimeimba na hawa majamaa wa Vipaji Halisi Band ambao wako Tanzania. Yeah.
Maki tutarajie mambo makubwa sana kupitia mziki wako.
Ya, mtarajia mambo makubwa sana. Wimbo wangu ambao unaitwa Fizz Empire naenda kutolea video kwa sababu kuna wimbo wangu ambao hapo kwenye albamu yangu unaitwa Fizz Empire. Na pia kuna wimbo wangu ambao unaitwa Twanga Pepeta na ambao nimeimba na Vipaji Halisi Band, video yake inakuja soon.
Nakuja kuwa collab yoyote ile kati yako na wasanii wa hapa Australia ama haujaifikiria kuifanya?
Kwa wasanii hapa Australia mimi yani kuna msanii ambaye najuana naye anaitwa Verse 2.
Anakaa wapi?
Anakaa sioni hata nikumbuke. Kutoka Shepparton sijui kuna gani hapo mbele.
Hebu tuendelee tu tutajua mbele.
Ya, kwenda hapo anakaa side za Shepparton huko. Wodonga, anakaa Wodonga. Ya, huyu jamaa anafanya muziki, anafanya kazi poa, natarajia kupiga collab naye ikiwezekana, cause tu marafiki ya kwa hapa Australia, lakini wengine wengine siwajui kwa sababu mimi mwenyewe hapa bado mgeni mgeni, so yani sijafahamiana na watu wengi wengi.
Kwa wewe ambao ulikuwa hujapata nafasi ya kumjua Big Maja, labda uliwahi kumwona kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube. So huyu ndiye Big Maja ambaye unaimuona kupitia screen yako ya TV na anakaa hapo Australia. Kama wewe ni mwanamuziki unapenda kufanya kolabo na yeye, unaweza kumtafuta tu na mkazungumza na kila kitu kikawa sawa kabisa. Na siku ya leo tuko naye hapa kwenye kipindi chetu cha The Black Story, kama jinsi ambavyo umekwenda kusikia kuhusiana na mziki wake ambaye anaufanya. Kuna changamoto nyingi sana, kuna baadhi ya watu wanamkatisha tamaa, wengine wanasema hataweza, lakini anajipa moyo kwa sababu ni kitu ambacho anakifeel inside. Anaona like siwezi kukiacha kwa sababu watu wanaongea, ila nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. The Big Maja, nafasi ni yako. Kuna kipi ambacho kinakukwaza ambacho ukisikia mafans ama tu watu kawaida wanakizungumza kuhusiana na wewe una feel vibaya kabisa? Ni kitu gani ambacho kilisha kutokea?
Cha kwanza Unajua siku zote sio kila mtu ambaye atakupenda.
Ni kweli.
Yeah. Kuna ambao atakwambia, "Ah bro, unaweza, unaweza, unaweza." Kigeuza mgongo, ah, kwa mtania tu ule tu.
Kwa mtania ya.
Yeah. Na kuna ambao atakwambia tu live, bro, hakuna ambacho unakifanya chochote kile, ni fujo tu. Hata vya hivyo wangapi walipitaga bro, wangapi walikujaga kapita. So mimi sometimes huwaga na feel like
Bora tu uache tu.
acha tu niviache tu bana. Sasa kama maneno ya hivi, naona kama inaniumiza, kama inanikera tu vile. Lakini ningia kusikia mtu mwingine fulani ametoa wimbo na mimi nasema hapana.
Acha niangushe ngoma.
Na mimi hata hapana, hata mimi nitani ng'ang'ane tu na kazi yangu tu hivyo.
Hivi katika mziki wa hapo Australia ulishaona ushindani ama hujaona ushindani?
Lazima Kwa muziki hapo Australia nasema kwa sababu bado mimi msanii mchanga sana ambaye sijajulikana na sijapata nafasi ya kukutana na wasanii wenzangu tukakaa kwa pamoja, sijaona challenge yote nasema ati challenge imenisumbua sana.
Like haujaona msanii mkubwa anayekuzidi hapo Australia, wewe una take over, una take over.
Ya, yaani kusema kwa wasanii hapo Australia, ya, sijaona msanii ambaye anaweza kanisumbua kwa sababu unajua kila kitu ni kujiamini. Unajua ukisema ah, fulani ananiweza, utakuwa na mashaka, anasema mimi changu kisio kizuri.
Utakuwa na mashaka ya.
Sasa mimi kwa upande wangu naona kama hakuna mtu ambaye ananiweza kwa sababu hakuna mtu ambaye nimemuona anasema ati ah, Big Maja huyu ndo mkali kukuliko wewe, sijawahi kuona kitu kama hicho.
Nikirudia nyuma kidogo, najua katika wimbo wako ambao umependwa sana na mashabiki na wasio mashabiki wako ni wimbo wa Niokote, kwa sababu nilipitia katika group la WhatsApp nikakutana mtu fulani anaitwa True Boy, ameweza kukusifia sana kuhusiana na ule wimbo, mashairi, the video yenyewe quality na the way mlijibrand kwa ile video. Alisema kabisa ujitume na usijali maneno ya watu. Watu kama hao ambao wanakusupport na wanapushi mziki wako, ukikutana naye barabarani unaweza mwambia nini?
The first of all, kwa kuwa si naweza sema kwa kuwa mimi ni mchanga sana na siwezi kumuona bro, nakupa gari. Itakuwa so hard, it's not easy. So kitu ambacho utamuona nitamwambia bro, nashukuru sana kwa support yako. Na nitamwambia bro, uzidi sana kunisupport hivyo. Kwa maneno yako, support yako sio lazima unipe. Ah, Big Maja 2000 hizi ndio katoe video, hapana. Yale maneno yako tu yenyewe. Yani huwa ananipea hata nikiwa studio, hata nikiwa studio na record kitu najua ah, kuna majamaa atanisifia huko.
Nakupatia moyo ya kusifia ya.
Kuna majamaa atanisifia huko hivyo. Lakini nikiwa nafanya kazi japo hata kama ni nzuri, lakini unanipoza sana. Ndio maana sisi wasanii wengine waga wanafika kuharibika. Unapata sana unaona ah, hata basi nifanye vile vya mademu auti sasa.
Sasa ni madeni.
Ndio sababu watu wakubali sasa, unaona sasa. Lakini ukiwa una appreciate kwa kile ambacho unakifanya, utajua ah, kumbe tunakifanya ndio njia nzuri. Lakini ukitaka unipotoshe mimi sasa, ah, video yako nini ule demu nini na nini, sio alifanya nini yule, unaona sasa hapo tayari unatuma mimi nifanye vitu ambavyo sikuwa navitegemea sasa kwenye yeah.
Nani? Lakini Big Maja, kwa upande wangu mimi ninakuaminia sana kwa sababu katika watu ambao wanasikiliza ngoma zako na mimi niko katika hao watu, na ngoma ambayo ninaipenda sana ni Yokote, kwa sababu ile ngoma hata nimeidownload niko nayo katika simu yangu. Ni ngoma ambayo inanifanya kila siku nikuwe na furaha. Lakini kitu cha kushangaza sana, niliweza kupitia katika akaunti ya First Lady Rachel Saidi, aliweza kutaja baadhi ya wasanii hapa Australia, akasema kuna huyu na huyu na huyu, lakini nimeshangaa sana hakuweza kukutaja katika ile list. Ni nini ambacho unaweza fikiria ni nini ambacho kilimfanya akose kukutaja? Je, hakujui ama hapendi kazi yako ama nini? Unaweza tuambia nini hapo sisi ambao tuliona tukasema du, kumbe jamaa katika list hayupo katika show yake ya First Lady.
Oh, oh, ana show yake?
Yeah, iko na show kwenye YouTube.
Okay. Maybe unajua mimi sijafanikiwa kwenye pita kwenye YouTube yake, ila huwa nasikia, lakini sijui anatumia jina gani kwenye YouTube. Ah, na labda maybe yeye anaimba gospel.
No, yeye ni mtangazaji, ni kama tu mtangazaji na kipindi tu ameongea, kuna makilikuwa list ya wasanii ambao alikuwa anawazungumzia, tuwasupport hao wasanii, tuwafanye hivi, tuwafanye hivi, tuwafanye hivi, tuwafanye hivi, lakini mpaka alipoanza na kumaliza sikusikia amesema jina la Big Maja, tumsapoti kijana wetu anafanya kazi. Nimesikia tu ametaja wengine wa Adelaide, Sydney, Brisbane na hapa, lakini kwako wewe haukutajwa, na hapo kinawapatia watu waseme kama ni kama ubaguzi fulani ambao Rachel ameufanya.
Naweza kasema labda kwa sababu Kwa kina Rich nimewahi fika na tukaongea naye fresh, tukaongea safi, vipi, ukoje, nini, safi. Nakumbuka mara kwanza nimefika kwao mara ya kwanza, ya nakumbuka mara ya kwanza yeye alikuwa yupo chumbani, alafu akaja akasema ai, mimi nilikuwa naongea, hata nilikuwa nimevaa tu nguo simple nini, ya kwa naongea pale. Alafu sasa kama tulikuwa nakaa video kwenye mziki yangu kwenye nani kwenye video yao pale nyumbani kwao, kashangaa akasema ndo Big Maja. Eh, kumbe ndo Big Maja, nilikuwa sijui kana umeona, ananiambia maneno mazuri sana, hata mimi anipeaga nguvu, nikasema ah, mtu ananikubali sana. Maybe naweza kusema
Lakini sasa kama amekubali na amekosa kukutaja katika listi hiyo ni unafiki, kwa sababu katika listi ya ambayo ameitoa watu wengi wameweza kuifuatilia na watu wengi wameweza kujua kile ambacho alikwenda kukimaanisha. Na wewe ukisema kama alikwambia kama unaweza na katika ile list hakukuweka, maki mimi ninapaswa ni deal na Recho, niongee na yeye, kwa sababu itakuwa sasa ni unafiki ambao ameufanya.
Maybe mimi naweza kusema labda alikuja kunijua after amefanya hiyo nani yake.
After labda, yeah. Lakini ya siku hizi ni ya wiki 2 tu.
Ah, hapa sasa sijui naweza kuzungumzia kingine sasa. Sijui acha hakuna kitu ambacho kazi. Ah, unajua maybe naweza kuzungumzia kitu kimoja ili tusimkwaza sasa, asijione ni mbaya sana. Ah, labda unajua kuna mtu anafanya kitu kwa long time alafu anakikeep kipo tu pale. So ama kama akiweka kwenye YouTube yake private, so amekuja kukirelease tayari, ameshakifanya tayari na labda naweza kasema hivyo. Yeah, na kama alifanya hivyo maybe ana lengo yake mwenyewe, mimi sijui kajua.
Acha sasa sisi tumwambie sasa, Da Recho, umeweza kusikia kile ambacho Big Maja amekwenda kukiongelea kwa kile ambacho ulikwenda kukifanya sio sawa kwa kutaja wasanii wengine alafu baadhi ya wengine ukawaacha. Hebu listi ya pili jaribu kutengeneza na kila kitu kiweke kikuwa sawa sawa kabisa. Nisiwachoshe sana kwa sababu tumeshaweza kusikia kile ambacho Big Maja amekwenda kuzungumzia, amekwenda kusema mambo mengi sana kuhusiana na mziki ambao anaufanya, na anawaomba sana wapendwa walioko Afrika, Australia, US na kadhalika tuweze kumsapoti Big Maja kwa sababu yeye kama yeye hawezi kufanya chochote asipopata msaada kutoka kwa watu wengine. So nitawaomba sana uweze kumfuatilia katika akaunti yake ya Facebook pamoja na YouTube kwa kushare na marafiki zako ili mziki wake uzidi kusambaa zaidi sana, kwa sababu kila msanii anataka kuwe mkubwa. Hakuna msanii ambaye anaweza penda abakie kwa ile level, kwa sababu jinsi ambavyo unaweza kumsupport na ndivyo hata ukubwa unavyozidi kukua, na tunatamani sana na yeye afikie mahali ambapo wasanii wengine wanapofikia. Hiyo ndiyo dream ya The Big Maja. Ninawaomba sana tena sana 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 mumsapoti kijana wetu katika ngoma zake. Ukizisikiliza kweli kweli ni ngoma ambazo ziko hit by hit. Nina uhakika ukizisikiliza utakuja kuniambia katika akaunti yetu ya YouTube. Asante sana Big Maja kwa kututembelea katika siku ya leo. Tumeshukuru sana kwa muda wako ambao umejitolea.